Baada ya ripoti ya BBI kuwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, viongozi tofauti wakiwa na misimamo tofauti kuhusiana na ripoti hiyo. Lakini je, kuna uhusiano kati ya maswala yaliyo kwenye ripoti ya BBI na katiba ya mwaka wa 2010 waliokuwa wakiyapinga baadhi ya wanasiasa? Mwandishi wetu Mwangi Maina anatujuza.
Siku 4 tu baada ya ripoti ya BBI kuwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, na siku moja tu kabla ya ripoti hii kuzinduliwa rasmi, hisia mseto zimezidi kuibuliwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa. Mrengo unaopinga ripoti hii ukiongozwa na kambi ya kisiasa ya naibu rais William Ruto almaarufu Tangatanga. Itakumbukwa kwamba William Ruto aliongoza kampeni za kupinga katiba mpya ya mwaka wa 2010 wakati ule akiwa waziri wa elimu ya juu hapa nchini. Wakati huo kambi iliyokuwa inapingana na katiba ya mwaka 2010, vigezo vyake vikuu vilikuwa ni uavyaji mimba, suala la umiliki wa ardhi, ugatuzi, serikali za kaunti na mahakama ya kadhi. Wakati huo kanisa liliungana kupinga katiba, lakini majaribio yao yalifeli na upande uliounga mkono katiba mpya ukashinda.
Hiyo.
Wakati huu walioko serikalini wanakinzana, huku Rais Uhuru Kenyatta akiunga mkono ripoti ya BBI na naibu wake akipinga ripoti hii. Wanaopinga ripoti hii ya BBI wakisema kuwa kiini cha marekebisho ya katiba wakati huu ni kuongezea nafasi za uongozi ambazo zitamuumiza Mkenya wa kawaida. Baadhi ya masuala yaliyopendekezwa na ripoti hii ya BBI ni kutengenezwa kwa wadhifa wa waziri mkuu, manaibu wake wawili, nafasi ya mwakilishi wa wanawake kwenye bunge kuondolewa, mawaziri kuchaguliwa miongoni mwa wabunge, kuongeza idadi ya maseneta hadi 94 na vilevile kuundwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani atakayekuwa anapokea mshahara kutoka kwa serikali. Vipengee hivi kutokana na ripoti hii ya BBI vimezua tumbo joto, huku wanasiasa kutoka mrengo wa Tangatanga wakiapa kukabiliana na ripoti hii kikamilifu kuhakikisha kuwa hakuna mageuzi yatakayofanywa kwenye katiba ya mwaka wa 2010 walioipinga. Wakati ule walipinga serikali za kaunti na sasa hakuna sintofahamu kuhusiana na suala la ugatuzi. Wanaunga mkono ripoti hii wakiongozwa na waasisi wake Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, wakisisitiza kuwa ripoti hii inayonuiwa kufanya marekebisho kwenye katiba ndiyo tiba ya masaibu yanayoikumba taifa. Uchaguzi wa kugawanya, kutambua nafasi za vijana kwenye taifa vikiwa baadhi ya vigezo vinavyotumika kupigia debe ripoti hii.
Haya, mimi nataka nimwambie rafiki yangu hapa Echesa.
Wakati wa miereka wa ubabe wa kisiasa umewadia, huku waliopinga katiba ya mwaka wa 2010 sasa wakidai katiba hiyo hiyo walioipinga haihitaji marekebisho. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.